الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1439, katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Katika darsa iliyopita tulikuwa tuendelea na mlango babu man haqqaqa at-tauhid dakhala al-jannata bighairi hisab. Katika dalili alizozitaja Imam al-Mujaddid rahimahullah ni hadith ambayo asli yake ni kikao cha Sa'id ibn Jubair rahimahullah ta'ala. Tukaisoma hadith na kusoma pia tarajum ya baadhi ya wale waliotajwa majina yao katika hadithi hii, na tukaieleza maana ya maneno yaliyokuja katika hii hadithi. Na leo biidhnillahi ta'ala tutaanza na al-ma'na al-ijmali lilhadith. يقول الإمام الفوزان حفظه الله تعالى: يصف لنا حسين بن عبد الرحمن حوارا دار في مجلس سعيد بن جبير بمناسبة انقضاض كوكب في الليل. حسين بن عبد الرحمن رحمه الله تعالى atueleza hiwar na mazungumzo yaliyojiri katika kikao cha Sa'id ibn Jubair rahimahullah ta'ala kwa munasaba wa kuanguka nyota usiku. Nyota wakati mwingine ukizitizama utakuta moja yatembea kama ya waka moto, shooting star. فأخبرهم حسين أنه شاهد انقضاضه. Husain akamwambia kuwa yeye alishuhudia ile nyota wakati yaanguka. Li'annahu lam yakun hina dhaka naiman, sababu wakati huo alikuwa hakulala, yuko macho. Illa annahu khafa an yadhunna alhadiruna annahu ma ra'a an-najma illa li'annahu yusalli, isipokuwa huyu bwana alichelea isije watu wanaomsikiliza wakadhania kuwa aliiona ile nyota wakati ule wa usiku kwa sababu alikuwa afanya ibada. Faarada an yadfa an nafsihi ihama ta'abbudin lam yaf'alhu ka'adati as-salaf fi hirsihim ala al-ikhlas. Huyu bwana akataka kujiondolea nafsi yake kule watu kumdhania kuwa ni mtu wa ibada nyingi za usiku ambazo hakuzifanya, kama ilivyo ada ya salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim, kuwa walikuwa ni watu wa ikhlas, hawapendi kudhihirisha matendo yao kwa watu au kujidhihirisha kwa watu kwa sura ambayo si ya kweli. Fa akhbara bisabab alhaqiqi liyaqadhatihi, akaeleza ile sababu ya ukweli Iliyomfanya yeye abaki macho usiku. Wa annahu bisababi isabatin hasalat lahu, sababu aliumwa na nge. Sasa jambo lililompata ndio lilimfanya usiku asilale. Na alipoeleza hili ikawa kule kuweka sura ya kuwa alikuwa akifanya ibada kumeondoka. Na suala la kuwa mtu kujiweka katika sura ya kuwa afanya ibada lakini si mkweli katika jambo lile limezungumzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Akasema faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fahijratuhu ila Allah wa rasulihi waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Wanaoviona ukizungumza hii sehemu ya pili, waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha, wakasema ikiwa kwa mfano mtu ameamua kufanya biashara katika sehemu fulani, kisha ile biashara yake isifaulu katika sehemu ile, akagura kutoka nchi ile akaenda nyingine kwa ajili ya biashara. Je, kisheria mtu kama huyu atalaumiwa? Ukweli ni kuwa halaumiwi, kwa sababu sheria haikumkataza mtu kufanya kazi na kutafuta riziki. Mbona basi huyu alaumiwe? Ama ametafuta mke pale alipo akakosa, akatoka akaenda sehemu nyingine akatafuta mke akapata, akaoa. Sheria yahimiza mtu kuoa. Kwa nini huyu mtu awe atalaumiwa katika hii hadithi? Pengine labda jawabu lake sahali. Kwa mfano ni siku ya Jumatatu, wakati wa maghrib, kuna mtu hakufunga, kenda kanunua viazi vya karai, bajia, sambusa nini, akaja msikitini akatandika sufra yake, akapanga kila kitu, amsubiri mwenye kuadhini aadhini. Hakufunga yeye. Hivi kula ni haramu? Kula si haramu. Kula ndani ya msikiti ni haramu? La, si haramu. Tayib, kununua vitu vyako wewe ukala, kuna uharamu wote? Hakuna uharamu. Lakini huyu bwana asubiri adhana iadhiniwe. Ilipoadhiniwa tu, tafadhali akhi, huku yuala. Kisheria huyu mtu atalaumiwa ama halaumiwi? Kisheria atalaumiwa. Kwa nini? Kwa sababu amejifananisha kuwa yeye afanya ibada, lakini ukweli wa mambo si mkweli katika ile sura aliyokuja nayo. Sasa huyu aliyefanya hijra, ukimwona dhahiri yake ni kana kwamba hijra yake alifanya kwa ajili ya Allah na mtume wake, sababu hijra ni ibada, lakini ukweli wa mambo yamekwenda kutafuta nini? Dunia. Kwa kinacholaumiwa ni pale mtu anapojidhihirisha kwa jambo ambalo hanalo katika ibada, ingawa asli ya kile kitu yaweza kuwa nini? Ni halali. Sasa huyu bwana hakutaka iwe namna hiyo, kwa sababu ni jambo ovu kwa mtu kujidhihirisha au kutaka watu wafikirie yeye afanye nini, afanye ibada wakati hana ibada. فانتقل البحث إلى السؤال عما صنع حيال تلك الإصابة. Bahthi ikabadilika kutoka katika aliiona ile nyota ikageuka ikawa suali liko ulifanya nini ulipopatwa na tukio la kuumwa na nge? Fa akhbara annahu alajaha birruqyati. Huyu bwana akasema mimi nilitibu kile kilichonipata kwa kuzunguliwa, kwa kusomewa ruqya. Fasalahu Sa'id an dalilihi ash-shar'i ala ma sana'a. Sa'id bin Jubair akamuuliza kwa dalili gani umefanya kitendo ulichokifanya? Fadhakara lahu alhadith alwarid an ar-rasul sallallahu alayhi wasallam fi jawaz ar-ruqyati fasawwabahu fi amalihi bid-dalil.
Yule bwana akataja hadithi aliyopokea ambayo yafika mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa amejuzisha zunguo kusomewa ruqya. Sa'id bin Jubair akathibitisha kuwa amefanya usawa katika kitendo alichokifanya, kwa sababu ametendea kazi nini? Dalili. Thumma dhakara lahu halatan ahsana mimma fa'ala, kisha akamtajia hali ambayo ni bora zaidi. Yajuzu kusomewa ruqya, lakini kuna hali ambayo ni bora zaidi kuliko ile aliyoifanya. Wa hiya taraqi ila kamali at-tauhid bitarki al-umuri al-makruhati ma'a al-hajati ilayha, nao ni kupanda daraja ya juu zaidi, tauhid iliyokamilifu zaidi, kwa kuacha mambo ambayo ni makruha pamoja na kuwa wayahitaji. Tawakkulan ala Allah, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Kahalati 70,000 alladhina yadkhuluna aljannata bila hisabin wala adhab, kama ilivyokuwa hali ya wale 70,000 ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amewataja wataingia peponi bila hisabu wala adhab. Haithu wasafahum ar-rasul sallallahu alaihi wasallam biannahum yatrukuna ar-ruqyata wal-kayya tahqiqan lit-tauhid. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewasifu hawa kuwa wao wawacha ruqya, yani kuwaambia watu wasomee ruqya. Kadhalika al-kay, kay nimetaja kuwa ni matibabu yanayotumia moto, chuma huwekwa ndani ya moto kisha mtu akachomwa sehemu ambazo wajua wale wanaofanya kazi hii, akichomwa katika sehemu kama ile ile maradhi yakafanya nini, yakaondoka. Tahqiqan litawhid, wawacha mambo haya kuihakiki tauhid. Wayakhudhuna bisababi alaqwa wa huwa tawakkulu ala Allah, na waichukulia sababu iliyo na nguvu zaidi nao ni ya kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Walam yasalu ahadan ghayrahu shay'an min arruqyati fama fawqaha, wala hawakumuomba yoyote chochote pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ni ruqya au zaidi ya ruqya au juu yake. Na hapa yatuonyesha hali ya wengi katika sisi leo ambao tuna upungufu katika kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na kuwa sheria haikukataza, lakini twakosa ile hali ambayo ni kamilifu zaidi. Utampata mtu jambo dogo tu likimpata, moja kwa moja ashakimbilia wapi? Hospitali. Jambo dogo tu, akiumwa na kichwa, kitu kidogo tu akiumwa na kichwa, basi pengine labda amekosa usingizi vizuri, akirudi akilala atarudi sawa sawa. Na wangapi katika watu ambao kwa kweli walikuwa wagonjwa wakaingia hospitalini, watembea, wakitoka wamebebwa? Wangapi? Pengine ile maradhi hayafiki ile hali ambayo yeye amejipelekea, ikasababisha madhara makubwa zaidi kuliko vile alivyotarajia. Wangapi? Aingia mtu na miguu yake, aambiwe tu wewe una kitu fulani, khalas, kwisha, waanza kufa kabla ya siku yake, polepole, kwa sababu ampewa habari mbovu. Na hii haimaanishi kuwa mtu asiende akatafute matibabu, la, lakini zaidi atakikana amtegemee Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yake yote. Wallahu musta'an. Munasabatu alhadithi lilbab أن فيه شيئا من بيان معنى تحقيق التوحيد وثواب ذلك عند الله تعالى. Hadithi hii yabainisha sehemu katika maana ya kuihakiki tauhid na ajiri yake kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ma yustafadu min alhadith, fawaid ambazo zapatikana katika hadithi hii. Ya kwanza, fadilatu salaf wa anna ma yarawnahu min alayati as-samawiyyati la ya'uddunahu 'adatan bal ya'lamuna annahu ayatun min ayati Allah. Fadla Ya salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim, na kuwa yale ambao walikuwa wakiyaona katika alama mbinguni na ardhini hawachukulii ni jambo la kawaida, bali huchukulia na kujua kuwa hii ni aya katika aya za Allah subhanahu wa ta'ala zinazoonyesha utukufu na uwezo mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndio iliyopelekea wakawa katika hali waliokuwa nao leo. Kwa mfano, ikitokea kusufu, jua limepatwa ama mwezi umepatwa, utakuta wengi katika watu waona ni jambo la kawaida. Kwa nini? Sema hii maelezo yake ni kadha na kadha na kadha, kwa hivyo kuna jambo kubwa hapa, itatoka tu sasa hivi itakuja sawa sawa. Lakini ndivyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam? La, sivyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio ukaona watu hawakimbilii katika ibada wala hawaingii na hofu yoyote, bali kuna wengine wakafanya ndio njia za nini, za utalii, kuwa jua litapatwa na kupatwa huku ni kwa mara ya kwanza, sijui ama kukitokea leo kutatokea tena baada ya sijui miaka mingapi, utakuwa ushakufa wewe. Kwa hivyo ukienda sehemu fulani ndio utaona vizuri. Sasa badala yeye kwenda kwenye ibada na swala na kuleta istighfar na sadaqa, akimbilia katika kutizama, aona raha ile jambo linalotokea, hajui kuwa ni indharu shar, sallallahu alaihi wassalam. Kwa hivyo haya tunayoyaona tusiyachukulie kuwa ni jambo dogo kama wanavyofanya baadhi ya watu, wachukulia kuwa nini ni ada. Wallahu musta'an. ثانيا حرص السلف على الإخلاص وشدة ابتعادهم عن الرياء. Pupa ya salaf katika kuwa na ikhlas na namna walivyokuwa sana wakiikimbia riaa, wajikimbiza kabisa na riaa. Na hili ni jambo ambalo leo sisi wengi tumelikosa, wengi tumelikosa, na kuwa mambo yetu tuyafanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujiweka mbali na riaa. Bali wengi wetu tukimbilia katika kuonekana zile amali tunazozifanya. Wallahu musta'an. Na mifano yake iko mingi. Wakati ule ilikuwa mpaka mtu aliyefanya ibada peke yake awe atajulikana amefanya ibada na kuonyesha watu, ni mpaka aje ajieleze kwa watu wamekaa, basi jana bwana niko usiku nimekaa nafanya ibada nikaiona ile nyota, ingelikuwa sema hivyo, sio? Lakini leo si ngumu, leo si ngumu. Shika, piga picha, attahiyat wassalawat tayyiba, fine fine. Kumbe muongo, apigwa picha. Tena hii ya siku hizi ni mbaya zaidi, kwa sababu si mkweli, hata ile ibada haifanyi ibada, lakini akajifanya afanya ibada, kisha ile picha iweke kwenye sijui ma Facebook nini, watu waone sasa kuwa fulani afanya ibada. Kwani wangapi ambao wafanya umra na wafanya haji ambao wajipiga picha kisha kutuma watu? Billahi alaikum, nia yako wewe ni nini ulivyojipiga picha umevaa ihram wafanya ibada ukawatumia watu, nia yako nini? Ikiwa siri ya basi wewe tafuta tafsiri nyingine, tafuta kujidanganya nafsi yako kwa njia nyingine. Lakini leo sisi yani ni kama ile waushribu fi qulubihim riya, ni kitu ambacho kimeingia ndani ya nyoyo zetu, twapenda kuonekana. Na mtu asipotajwa aona, mbona mstajwi bwana, mbona mstajwi. Na wengine wakafanya riaa katika mambo ambayo hayana maana kabisa. Kama una mtu kaenda mahali ambapo hata stahiki kwenda, hiyo ona ni fakhri kwake yeye kwenda. Tena mtu ajipige na mapicha asambaze kwa watu, muonaje? Sallallahu alaihi wasallam. Thalithan, talabu alhujjati ala sihhati almadhhabi wa inayatu as-salaf bid-dalil, kutaka hoja katika kusihi jambo analolifanya mja, na kuwa salaf walikuwa wakijishughulisha sana katika kuijua dalili, na hili ndio wengi katika watu hawalitaki, kuwa jambo lolote analolifanya la ibada aambiwe madalilu ala dhalika, Dalili yake ni nini? Basi tupe dalili. Mtu asikwambie kitu ovyo ovyo. Wewe ukifanya jambo fulani upata thawabu fulani, ukisoma Ganjul Arshi utapata thawabu sijui gani na gani, wameandika pale mbele. Hii alikuwa yuijua Mtume sallam. Mtume yupi aliyesema kuwa ajiri yake ni hii? Sasa ukianza kuuliza hivyo, hapo hapo ageukiwa ambia wewe Wahabi wewe. Esh min wahabi anta ya ghabi. Wewe tueleze dalili yako nini katika mambo unayoyafanya. Wakasirika. Hakuna ibada itakubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kichwa chako wewe ubuni, kusingetumilizwa mitume. Kama ni hivyo, hakuna haja ya kutuma mitume. Kila mtu ana akili yake atunge ibada. Na vijana siku hizi wamechukiwa wengi, na wengi katika mashekhe wazushi, kwa sababu kila anachokifanya ambiwa nini? Una dalili katika hilo? Leta dalili kisha tutafanya sisi. Hapo ndio anapokasirika. Hivi tuona salaf yule asema nimefanya ruqya, umetegemea dalili gani katika hilo? Akataja hadithi. Hivi ndivyo walivyokuwa salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Na hapa ndio utafunga milango yote ya bid'a. Ukitaka kufunga mlango wa bid'a, anapokuja mtu na ibada wewe hujui, ama akaja akakwambia ajiri fulani utapata kufanya jambo fulani, muulize madalil, hilo unalosema lina dalili gani? Kwambia dalili, alhamdulillah, kama ilivyotokea hapo. Rabi'an, mashru'iyatu alwuquf 'inda ad-dalil wal-'amal bil-'ilmi, wa anna man 'amila mimma balaghahu faqad ahsana. Amri ya kusimama katika dalili na kuitendea kazi ilmu, na kuwa anayefanyia kazi ile ilmu iliyomfikia basi amefanya jambo la kheri. Ilmu ikifikia ukaifanyia kazi, alhamdulillah ni kheri. Khamisan, tablighu alilmi bitalattufin wa hikmatin, kuifikisha ilmu kwa upole na hikma. Tizama Said bin Jubair namna alivyofanya hiwar na huyu bwana kwa taratibu mpaka kafahamu na kuwa ulilofanya sawa, lakini kuna la bora zaidi, wa hakadha. Sadisan, ibahatu ruqya. Ruqya ni mubah, yajuzu kwa mtu kumwambia mwenzake amfanyie ruqya, la bas, lakini kuna hali ambayo ni kubwa na bora zaidi, hii tuliotaja hapo. Sabian, irshadu man akhadha bi shay'in mashru'in ila ma huwa afdalu minhu, kumwelekeza kwa yule ambaye amechukulia jambo ambalo kisheria limekubalika katika lile ambalo ni bora zaidi. Lakini hii pia atakikana mtu achunge, atizame yule anayemwambia. Wakati mwingine ukimwambia mtu kwa amali ambayo ni bora zaidi, ndio waweza kusababisha yeye kukatiza hata ile ambayo ndogo yoifanya. Kwa mfano, mtu akawa yuwafunga Jumatatu, Alhamisi, fanya ibada ya somo, na yeye wamjua kuwa huyu mtu ana pupa ya ibada, lakini hana nguvu ya kufanya zaidi ya hivyo. Wakamwambia, wajua, mfano ni mtu ami, akamwambia wajua kuna somo ya Nabii Allah Daud, alikuwa akifunga siku moja, siku moja afungi, siku moja afunga, hivyo hivyo. Ah, kweli? Kwa hivyo yafaa hiyo eh. Haya, mtu yuanza yashamir katika ibada, mara baada ya muda akamwambia da, ile imenishinda bwana. La Jumatatu Alhamisi hana, la somo ya Daud hana. Itakuwa aliyesababisha mtu kuacha ibada zote sasa ni wewe. Sasa ni umtizame yule mtu unayemwambia kuwa hii ni bora zaidi kuliko hii, isije ukampelekea katika kilicho bora zaidi na yeye hawezi kuja. Kwa hiyo mtu atizame katika hili jambo, hayo makini. Lakini katika masala kama haya ni bora kama alivyomwelekeza Said ibn Jubair. Thamina, fadilatu nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam haythu uridat alayhi al-umam, fadla ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala alimuonyesha umam, akawaona wale mitume ambao wana wafuasi mmoja wawili, wasio na wafuasi.
Na kaona watu wa Musa namna watakavyokuwa wengi wa hakadha. Tasian anna al-anbiya mutafawituna fi adadi atba'ihim, mitume wako tofauti katika idadi ya wafuasi wao. Kuna wengine watakuwa na wafuasi wengi zaidi kama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuna mitume ambao watakuja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hawana mfuasi hata mmoja. Wanabii walaysa ma'ahu ahad. Kuna mitume wa Allah watakuja siku ya kiyama hana mtu hata mmoja, bimaana umma wake walimkanusha wote. Ashiran الرد على من احتج بالأكثر زعم أن الحق محصور فيهم. Hapa kuna kuwarudi wale wanaotoa hoja ya wingi wa watu, wakasema kuwa haki imefungwa na ule wingi wa watu. Wako katika watu masakini juhala, wako katika batil, lakini ile batil yake akiona ana watu wengi, utamsikia wazungumza na kusema kuwa ikiwa hii ni batil kusingekuwa na watu wengi. Na hili jambo watakikani Muislamu kulizungumza ikiwa yasoma aya katika Qur'ani nyingi zinazosema walakinna akthara an-nasi la ya'lamun wa in tuti' akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah walakinna aktharahum yajhalun walakinna kathiran minan nasi lafasiqun. Aya zote hizi, hakuna wingi katika Qur'an ambao umetajwa kwa uzuri, pamoja na kuwa yawezekana wengi katika watu kuwa katika haki, wakiwa katika haki ni kheri, lakini mara nyingi watu wengi wengi huwa hawako katika haki. Na ukitizama uchache, wa qalilun min ibadiya ash-shakur wama amana ma'ahu illa qalil kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah, na nyingi katika aya zilizosifu wachache. Kwa usiwe Muislamu utatoa hoja na kusema kuwa tizama wengi angalia kikaa hivi bwana, watu wamejaa wote hao wako kwenye batil. Yawezekana wote kwa katika batil, na yawezekana pia watu wengi kuwa katika nini? Haki, lakini nadra. Wallahu musta'an. Faida ya 11, anna alwajib ittiba'u alhaqi wa in qalla ahluhu, wajib ni kuifuata haki hata kama watu wa haki ni wachache. Wajib ni kuifuata haki, wala ule uchache usikupelekee wewe kuiwacha haki. Alayka biathari man salaf wa in rafadhaka an-nas wa iyyaka wa ara ar-rijal wa in zakhrafuhu laka bilqawl. Hata watu wakikataa ile haki, wewe fuata haki, wala usiangalie idadi. 12, fadilatu Musa alayhi salam wa qaumihi, fadla ya Musa alayhi salam na watu wake, kuwa wengi katika wafuasi wa Musa pia wataingia peponi pamoja na mtume wa Musa alayhi salatu wassalam. Faida ya 13, fadilatu hadhihi al-umma wa annahum aktharu al-umam ittiba'an li nabiyihim sallallahu alayhi wasallam, fadla ya huu umma na kuwa huu umma wengi wamemfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika umma wote waliopita hakuna umma ambao wamemkubali mtume wao kama ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faida ya 14, fadilatu tahqiqi tauhidi wa thawabihi, fadla ya kuihakiki tauhid na malipo yake makubwa. 15, ibahatu almunadharati fi alilmi walmubahathati fi nusus ash-shar'i lilistifadati wa idhar alhaq, ni mubah kufanya munadhara wa kielimu kama mfano wa mjadala wa kielimu na kufanya utafiti katika nusus za kisheria kwa ajili ya kufaidika na kubainisha haki. Lakini watu hapa husema nini? Tafanya mashindano. Kama mashindano basi vaeni ninio tracksuit, mwingie barabarani mwanze kutifua mbio. Hayo ndo mashindano, mtifue mbio kama sijui mfanya nini, ama mashindano. Lakini ilmu si mashindano, ni bahth, watu wafanye utafiti katika kuitafuta haki, na hili ni jambo ambalo watu wa bid'a hawana.
Na wewe chunguza mtu yoyote wa bid'a ambaye uliwahi kukaa naye ukazungumza naye, mmoja tu katika wale vigogo wa bid'a ankubali jambo moja la haki akarudi nyuma. Wengi wao hawaikubali haki. Allahu musta'an. Lakini ikiwa ni mubahatha ambao ni wa kutafuta haki, la bas. Faida 16, umqu ilmi as-salaf lima'rifatihim anna al-madhkurin fi al-hadith lam yanalu hadhihi al-manzilata illa bi'amalin. Ukina wa ilmu ya salaf, kwa kuwa wao walifahamu kuwa wale 70,000 waliotajwa katika hadithi hawakupata ile daraja isipokuwa kwa kuwa kuna amali walikuwa wakizifanya. Faida ya 17, hirsu salaf ala alkhairi walmunafasati ala al-a'mali as-salihah, pupa ya salaf katika kuitaka khairi na kushindana katika amali njema. Kila mmoja atakaye awe mbele katika amali njema. Leo sisi tushindana katika mambo ya dunia. Mambo ya dunia ndio tuweka mbele. Yule akinunua gari hili na mimi nitamchomoa. Pumbavu tu huo. Huo ni upumbavu tu. Yule sijui akinunua hiki na mimi nitamuonyesha. Hicho unachokinunua kumuonyesha mwenzako uwezo si kipando kafilia mbali pale pale. Hakimkusaidia nini? Yaani sisi kazi yetu yani mambo mpaka mwisho. Sisi mashekhe pia tujiona tuko nyuma. Tujiona kuvaa makanzu na kofia pia tuko nyuma. Kwa hivyo tuanze na sisi tuonekane watu. Ndio pale sasa muona mtu huyo mmoja mmoja yuendao. Sasa ikiwa daktari ni mgonjwa, jamani, wale wagonjwa endepi? Daktari mwenyewe mgonjwa. Yule ambaye amevama katika dunia akutaka wewe kidogo mkumbushe arudi nyuma, wewe mwenyewe mlevi katika hiyo hiyo dunia, vipi utaweza kuwatibu wagonjwa? Allahu musta'an. Almuhim, salafu salih ilikuwa munafasa wao mkubwa ni katika amali za kheri, na hili utaliona katika sira ya salaf. Nenda kasoma kuanzia masahaba kushuka chini, namna walivyokuwa wakishindana katika mambo ya kheri. Sisi twajiona werevu, sisi twajiona werevu. Ukimwacha mwenzako afanye kheri, onka pale. Kwa mfano, mtu amwambie mwenzake, bwana, siwezi kufikia pale, ile taka iko njiani pale, mtu akipita labda ni kigae za kukatika, na kwa watu ile unaona okota kigae tupe huko, basi akishatupa yeye ajiona kuwa mwerevu, yani yeye mwerevu kuwa anamfanya yule aokote, yeye atupe, yeye hakufanya. Ama jambo lolote la kheri fanya wewe bwana, utaki kheri bwana, fanya. Yani sisi tumefikia daraja kiasi cha hivi. Sallallahu alaihi wasallam. Faida ya 18, anna tarka ruqyati wal kay min tahqiq at-tauhid, kuiwacha kuiomba ruqya na kay ni katika kuihakiki tauhid. Na kay tumeeleza kuwa ni yale matibabu ya kutumia moto na chuma. Ya 19, talabu ad-du'a min al-fadil fi hayatihi, kumtaka mtu aliye na fadhila kukuombea dua katika uhai wake. Sababu Mtume sallam, Ukasha alimwambia Mtume sallam, niombee Allah anijalie mimi katika hao 70,000. Na kuna hadithi kuwa hawa 70,000 kila mmoja atakuwa na 70,000 ambao wataingia peponi bila hisabi wala adhab. Kwa hivyo ni 70,000, kisha kila mmoja katika 70,000 kama katika Muslim Imam Ahmad kuwa atakuwa na watu 70,000. Ama ulama wakaifasiri kuwa watapewa shafaa, kuombea watu shafaa ambao wataingia peponi bila hisabu wala adhab. Faida 20, ilm alamun min a'lami nubuwatihi sallallahu alayhi wasallam, alama katika alama za utume wa Mtume Muhammad sallam, حيث أخبر أن عكاشة من 70 الذين يدخلون الجنة بلا حساب من 70,000 sawa sawa الذين يدخلون الجنة بلا حساب ولا عذاب. Mtume sallama alieleza kuwa Ukasha ni katika wale 70,000 ambao wataingia peponi bila hisabu wala adhab. Faqutila shahidan fi hurubi ar-riddati radiyallahu anhu, akauawa huyu sahaba shahidi katika vita vya ridda baada ya kufariki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akafa shahidi radiyallahu anhu wa arda.
Faida 21, fadilatu Ukashata ibn Mihsan radhiyallahu anhu, fadla ya sahaba Ukasha radhiyallahu anhu wa ardhah. Faida 22, isti'malu al-ma'arid wa husnu khuluqihi sallallahu alayhi wasallam haythu lam yaqul lirrajuli al-akhar lasta minhum. Tizama Mtume sallama alivyotumia maarid, yani kama mfano wa kutumia kitu si moja kwa moja. Yule bwana alimwambia na mimi pia niombea Rasulullah, akamwambia sabaqaka biha Ukasha, Ukasha alikutangulia. Lakini pengine labda ni kweli hastahili yule, hana hizi sifa, alikuwa yuwaweza kumwambia na mimi awe haumo wewe. Unaje angehisi vipi? Angemwambia yule bwana na wewe haumo, kama kuna mwingine lakini si wewe haumo. Akamwambia Ukasha amekutangulia. Yani bimaana mlango ushafanya nini? Umeufunga. Kila mtu atasimama sema na mimi ya Rasulullah niombee na mimi, akaufunga ule mlango. Kwa hivyo tizama Mtume sallam alivyotumia hikma katika kuufunga ule mlango. Na hivyo ndivyo tutakana sisi pia tumwige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa kuna neno waweza kulitumia ambalo halitamuumiza mtu hisia zake, lakini likamuondoa njiani, basi itakuwa ni bora. Maarid. Kumalizia, saddu dharai'i lian la yaquma man laysa ahlan fayuraddu, kuzuia njia isije akasimama yule ambaye hastahiki akamtaka Mtume salama amwombee. Kwa hivyo Mtume salama akafunga ule mlango pale pale, akaufunga ule mlango. Hii ni saddu adh-dharai'i. Kwa hivyo ukiona jambo fulani litakuja ambalo si la sawa, anza kufunga kabisa zile njia ili watu wasije wakaingia pahali ambapo si pao, kisha ikawa balaa. Wallahu musta'an. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.